Jimbo la Tanga mjini ambaye kwa sasa hivi amestaafu pia, lakini kikubwa zaidi tunataka tufahamu pia kwa hiki ambacho kinachoendelea pia sasa hivi, una kitu cha kuzungumza?
Sijastaafu, nagombea tena, nagombea fomu. Mimi kwanza ni washukuru wakazi wa Dar es Salaam kwa namna walivyotupokea kwenye msafara wetu kumsindikiza Profesa kuchukua fomu Dodoma. Tumeanzia Dodoma mjini, tukaja Kilosa, jana tukafanya heka heka zetu kama hizi Morogoro, na leo tuko Dar es Salaam. Sasa wale wanaosema kwamba Cuf imekufa, hii ndio Cuf na ndio ishapigwa stati. Tumetesti mitambo na mitambo imekubali, sasa safari mbele kwa mbele.
Naam, una matarajio gani sasa kwa hiki ambacho kilichotokea kupitia chama cha wananchi CUF? Mmefanya mapokezi leo ya kumpokea mwenyekiti, lakini ni mgombea wenu pia wa urais kuelekea uchaguzi huu wa 2020.
Mimi matarajio yangu Watanzania watakuwa wanatuelewa. Kilichokuwa kimetubana ni ile kuzuiwa kwa mikutano na maandamano, lakini nafikiri wataona, watasikia na watathibitisha kwamba Cuf bado ipo, iko ngangari na ina nguvu kama ilivyokuwa mwanzo. Na tena sasa hivi tuna hasira, tunataka tufanye mikutano ya nguvu, lakini wananchi wampigie kura Profesa Lipumba ili awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watupe wabunge wengi. Sisi wabunge wa Cuf bungeni tulikuwa hatutukani na tulikuwa sio watoro, tumewatumikia wananchi na wananchi hatukuwaangusha, na tunaahidi endapo watatupa ridhaa tutafanya makubwa zaidi, kwa sababu mengi tuliyozungumza wabunge wa Cuf kwenye bunge yamefanyiwa kazi na wananchi wamefaidika nayo.
Na kuelekea Oktoba 28 ambapo tunakwenda kufanya uchaguzi wa kuchagua mbunge pamoja na marais na madiwani pia. Kuelekea uchaguzi, unawaambiaje wakazi wa Tanga?
Mimi wakazi wa Tanga nawaambia kama wanavyoniona niko imara, nimetia nia na nimeshachukua fomu kwenye chama. Nikija Tanga nachukua fomu kwenye fomu ya serikali kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na nawaambia naomba tuungane mkono kuliko mwanzo. Sasa hivi nimekuwa na uzoefu kwenye bunge, na mimi niseme hiki ni kipindi cha kwanza, lakini mambo yameona kuliko watu ambao walikuwa miaka 10 ya Kikwete walikuwa wabunge, miaka 5 ya Magufuli wamekuwa wabunge, lakini walikuwa hawaisemei Tanga wala hawaitetei Tanga. Naendelea kuwaambia na kuahidi kwamba nitaendelea kuipigania Tanga hadi malengo yetu tuliyojipangia tufanikiwe, irudi kama Tanga yetu ilivyokuwa zamani ya viwanda, ya kilimo na biashara pamoja na uvuvi.
Mwisho kabisa, Ummy Mwalimu akutishi?
Antishi, Ummy antishi kwenye siasa, mtoto mdogo sana. Hajakuwa katibu wa tawi, hajakuwa mwenyekiti wa mtaa, hajakuwa diwani, alikuwa ni mbunge wa viti maalum. Sasa viti maalum mimi nawaomba wambakishe huko huko kwenye viti maalum. Mlio wa jogoo unampendeza jogoo. Nafikiri unaelewa. Mimi ni mbunge wa kuchaguliwa na wananchi na wamenipa udiwani kwanza miaka 20. Wamenipa wenyekiti miaka 10 na ubunge miaka 5. Nataka niongeze kusudi wajue kwamba Mussa bado ni mbunge imara wa Tanga na ninakuja Tanga huko. Moto wangu mtauona.
Shukrani sana.
Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate,
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.